Maradhi yasiyoambukiza kama vile presha, sukari, saratani. Hii pia tunaangalia pia lifestyle ambayo sisi tunaishi nayo. Unajua, ukiangalia mazingira ya zamani na sasa kuna tofauti kubwa, kwa sasa na teknolojia. Umeona kuna hivi vyakula ambavyo tunatumia pia vinaathiri na mfumo wetu wa maisha unavyokwenda. Kwa hiyo kutokana na maradhi haya, mimi nashauri tu sisi kama wananchi basi tuhakikishe kwamba tunatumia chakula sahihi, yani tunachukua balanced diet kwa kutumia matunda, mboga mboga, lakini wale ambao wanaweza kufanya mazoezi, hata kama uwezi, basi uhakikishe kwamba utafute njia ambayo angalau viungo vyako kwa siku unaweza kufanya mazoezi muda wa nusu saa ili kupunguza yale mafuta au na mambo mengine ambayo kuweka mwili uko fit. Lakini pia tupunguze hizi stress. Unajua mawazo pia anamfanya mtu pia aweze kuingia katika kupata maradhi hayo. Kwa hiyo lazima mtu tu socialize, ukuwa na jambo litoe, tafuta watu ambao wanaweza kupa ushauri na saha kwa ile kupunguza, kwa sababu yote haya unajua ukikaa na kitu wakati mwingine pressure ina mtu unasikia tukaanguka kwa pressure, kumbe alikuwa na vitu ambavyo vinamsumbua. Kwa hiyo nashauri wananchi kwa pamoja tushirikiane ili tupunguze haya maradhi yasiyoambukiza, kwa sababu yapo hasa kwa hapa kwetu Zanzibar. Tupime afya zetu kwa sababu hicho ni kitu muhimu sana. Tuwe tuna utamaduni huo. Unajua wakati mwingine unakaa mtu mpaka unakuwa mtu mzima unasema hebu sasa ndo bwana jisikia hivi, kumbe ingekuwa mapema tungeweza kujikinga mapema.